Masifa Entertainment aliyoko mbele yako anaitwa Ashanti Mama Brand aka Promoter. So kwa siku ya leo tunapiga moja mbili tatu na Luva the Don. Yeah, tupo kwenye sherehe hapa na pia yeye ni mwalikwa kati ya waalikwa walioalikwa kwenye hiyo sherehe. Pia ataenda kutuambia moja mbili tatu kuhusiana na sherehe inahusiana na nini, kwa sababu ni kama surprise wenyewe hatuelewi mwanangu. Okay, Luva the Don, mambo vipi?
Ah, mimi niko poa.
Uko poa kabisa?
Ya, mimi niko bien.
Salama upo kabisa?
Niko bien sana kabisa.
Mtazamaji wa Masifa Entertainment ama mtazamaji ambaye anatufuatilia kila siku angetaka kufahamu, before alikuona unafanya kazi, lakini sasa hivi kama upo kimya, ambaye anashughulika sana kwenye kazi ni mwenzako. Sasa wewe kama wewe unaweza kuwaambiaje mashabiki zako ambao walikuona upo kimya na sasa hivi wamekuona kwenye interview na wanatakiwa wakuone kabisa unatoa vitu konki. Sasa wewe kwa siku ya leo unaweza kuwaambiaje kwanza watu?
Bia ule mwenzangu Young G, yeye haiko kimya na mi ndo nasema sasa, yeye haiko kimya na mie sipo kimya.
Kama wewe ndio uko kimya.
Kwa sababu gani? Tukienda kwenye kundi letu Genius Music, nina trending kwa sasa mganga. Tena yoyo tukienda kwa Young G tayari ashakuwa na account yake, Mungu amembless. Kwa hiyo kidogo anatoa nyimbo zake mwenyewe na ndio maana unaona haipo kimya, lakini mimi siwezi nikasema nipo kimya, no. Mganga ipo mtaani. Ya, inajulikana. We muganga nguvu. Unaijua?
Okay. Ya, pia tumeona umetoa ngoma ambayo inatambulika kwa mganga, au sio? Ya, kitu kama na hicho. Watu wangetaka kufahamu na vipi, kwa sababu Wizgenge ni msanii ambaye bado yupo anakuja siku hizi mbili tatu. Kwa sababu gani ufanye na Wizgenge wakati wasanii wengi wamekutaniwa? Na pia ile mganga alitaka kulenga nini hasa kwa jamii ambayo inatuzunguka?
Ile nyimbo tunataka kumaanisha kwanza ni idea. Ile ni idea. Lakini ile nyimbo, maana ya ile nyimbo sio kwamba sisi tunaenda ili tuvume, hapana. Maana ile nyimbo itafute pale muna ebwa bito, anasema mkibembe. Msenge ikacha bato ito ato aba ochu lola tono to, ndo maana ile nyimbo. Kwa hiyo sisi tunaenda tu ni kama vile tunaelimisha. Tunaenda tunaomba vitu, tunaomba eti tuvume kama idea, lakini sio kweli. Sasa maana sasa ile nyimbo kwa sasa watu wanafanya wakipewa vitu vyao ambao wanajua wanakuwaga wanadharau sasa. Maana ya kama urisi afu wanategemea mimi mwenyewe nina kama ndo wanaitaga nina brandi tayari nishakuwa na ndo nini ponga.
Kama urisi yani. Na brand.
Tayari nishakuwa
Tuende kwanza hapo kwenye kusema ponga. Ukitaka kusema ponga unamaanisha nini? Kwa sababu mimi nafahamu hiyo, tuseme kwamba neno kusema ponga inafahamika kwa Bugatti Kapelo Matete. Sasa ukisema ponga nataka kumaanisha nini? Inakuwa ni uchawi ama inakuwa tu ni?
ya kitu ponga naweza nikasema ni buchawi, pouvoir. Ya yani ni kitu ambacho kinamtia mtu ajihisi kama vile yuko juu sana, lakini sasa ukipaa kile kitu sio mpaka unadharau wengine. Ndo maana ile nyimbo muna ebwa vitu msengi kacha bato. Aya, ndo hivyo.
Na pia kuhusiana na Wizgenge, ulianzaje kuanza kupata naye contract nini?
Wizgenge ni mtu wangu, tunajuana sana, ila kujuana sana sio mpaka wewe unione. Ya, tunajuana sana na ndo maana tulifanya vile.
Ndio maana ulifanya vile. La, kwa sababu gani ulifanya vile? Kwa sababu watu ni wengi na pia kuna vijana wengi ambao wako hapa kambini. Kwa sababu gani Wizgenge ndo tuseme kwanza siku hizi mbili tatu kaja kwenye game afu ukafanya naye kitu.
So unajua ni nini? Ukiona kama vile wewe unataka vile kushuka kitu, yani kama vile unashuka siku hizi uko kwenye brand. Mimi niseme ukweli wangu, Wizgenge baada ya kutoa nyimbo fulani ilikuwa ya kiki ile, alitukana wasanii, ilimtoa sana. Sasa sisi tukaja kuona tulikuwa tushashuka, lakini japokuwa tuko juu ya Wizgenge, ila tulikuwa tushashuka brand yetu. Kwa hiyo tukaona gisi wewe anachipuka, gisi amekuja, twende na huu moto, na ndio sote tuko huko.
Genge amekuja, amekuja nao moto na sisi twende na huo. Ya, yani tuseme kwamba nyinyi kama nyinyi mnaangalia kwanza kazi. Amwangalie kwamba huyu mtu sio famous ama huyu mtu kaja leo kwenye game ama bado yupo underground, lakini mnafanya kazi kama kazi tu.
Unajua ni nini? Ukitegemea eti mambo ya kukariri, unategemea huyu mtu alikuwaga tu ni, yani alianzaga mziki zamani. Sasa hivi kweli anaweza akawa na brandi lakini kazi yake haiendi. Ana brandi, kazi haiendi. Lakini kuna mtu ambaye anaweza kachipuka sasa hivi na anakuja leo na anafanya kitu kizuri. Kwa hiyo tunaenda kwenye hicho hicho kitu.
Okay, niseme kwanza asante kwa muda wako kwa sababu bado ndio tupo kwenye mashamshamu ya kujua moja mbili tatu kuhusiana na sherehe yetu kwa siku ya leo. Okay, unaweza kutoa neno moja kwa ajili ya mashabiki wako ambao walikuwa wanasema kwamba vitu havikuji kwa wingi na viji kama vinavyokuwa vinatakiwa kuja.
Yaani mimi hapo gisi naweza sema Mashabiki zangu kwanza wanivumilie. Kuja vitu kwa wingi sio ndo kutrend. Naweza nikakuwa niko natoa kila siku ngoma. Ila kama haivumi ni bure. Lakini nikitoa moja na inavuma, si wanafurahi? Kwa hiyo mashabiki zangu wanisubiri tu. Kuna vitu vingine vitakuja tofauti na mganga. Asante.
Tuseme kwamba wewe na mwenzako sasa hivi mpo kabisa kwenye kundi moja, lakini pia yeye amepata management tofauti na wewe.
Ya, ndo hivyo. Tupo kwenye kundi moja, Genius Music. Ila kidogo yeye ana account yake.
Ana account yake yeye kama yeye.
Yeye kama yeye anajitegemea. Ila kwenye kundi tena tupo.
Okay.
Yeah.
Yaani kwenye kundi lenu nyewe mchagui. Ukipata management unaenda kwanza, na ukiwa kwenye kundi hivyo na hivyo.
Ya, ndo tunakuza. So hata model kwa hivyo.
Ndio mnakuza vipaji. Ulivyomsikia yeye ndo Kemba wanamuitaga kitu kama na hicho. Ya, ndugu mtazamaji wa Masifa Entertainment au Masifa TV. Mimi naitwa Gashanti Mama Brand aka Promoter. So leo tulikuwa tuna story moja mbili tatu kuhusiana na kazi yake, pia vile vile kuhusiana na sherehe ya siku ya leo. Najua utakuwa nami mwanzo hadi mwisho. Usisahau kulike, comment na kusubscribe ili wa kwanza kupata vitu kwa nyuma ya kamera hapo mwanangu Kibu Montana. Bye bye.